Leo tunajifunza kuhusu hurafa, hadithi aina ya hurafa. Tutajifunza maana, sifa, umuhimu na kisha nitakusimulia hurafa moja. Hurafa ni aina za hadithi ambazo huwa na wahusika wakuu ambao ni wanyama. Ama kwa kifupi ni hadithi zinazohusu wahusika wanyama. Na hapa tunapoongea kuhusu wanyama, inaweza kuwa wanyama, wadudu ama hata ndege, wote wanajumuishwa kama wanyama. Kwa hivyo ni hadithi zinazohusu wahusika wanyama. Sifa za hurafa. Wahusika huwa wanyama. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Kutokana na maana yake vile vile ni sifa kwamba hurafa wahusika huwa wanyama. Pili, wahusika hupewa sifa za binadamu. Ile mbinu ambayo tunaita uhaishaji. Wahusika pale, wanyama wale wanapewa sifa za binadamu. Wanakuwa ni kama wanaweza kutenda matendo ambayo ni binadamu huweza kutenda, kama vile kuongea, kuoa, kwenda sokoni, kubeba mizigo, kulima, kupika. Sifa ambazo tunajua ni za binadamu, wahusika wale, wanyama wale wanakuwa wanaweza kufanya hivyo. Sifa ya tatu ni za kubuni. Hurafa huwa ni hadithi za kubuni, si kwamba ni kweli kwamba fisi alikuwa amemuoa sungura ama sijui ndovu alimualika sijui nani na akampikia chakula kitamu. La hasha, ni za kubuni. Hakuna siku moja wale wanyama waliweza kufanya vitendo vile. Sifa nyingine, huwa na ucheshi mwingi. Hurafa zinakuwa zimejaa ucheshi. Na mwisho huwa na mafunzo. Hurafa zote huwa na mafunzo. Tunaweza kupata mafunzo kuhusiana na sifa zinazohimizwa ama sifa zinazoshutumiwa katika jamii. Umuhimu wa hurafa: huburudisha. Hurafa huburudisha, unaburudika, unafurahia unapotambiwa hadithi kuhusu kuku na mwewe, kuhusu fisi na sungura, kuhusu nyani na ndovu, unafurahia, unaburudika, unaburudishwa. Kwa hivyo hurafa huburudisha. Umuhimu mwingine, hurafa hufunza na kuelimisha. Tumesema kwamba katika sifa hurafa huwa na mafunzo. Mafunzo yale yanakufunza na kukuelimisha. Umuhimu mwingine, hutahadharisha watu dhidi ya tabia hasi. Hurafa zinatahadharisha watu dhidi ya tabia hasi, zile tabia mbovu ambazo watu huweza kutenda, kama vile utapata fisi alikuwa sijui mlafi, akafanya nini, akala maharagwe ya sungura, kisha sungura akampata akamfanyia nini. Unapopewa hadithi ile na ukaona vile fisi alikuja kuumia, unakuwa umetahadharishwa dhidi ya tabia ya ulafi kwa mfano. Umuhimu wa mwisho, hurafa huonya. Huonya. Kutokana na mafunzo yale unaweza onywa. Tunayo hadithi hapa, hadithi aina ya hurafa ambayo nitakusimulia na kisha utanieleza sifa za hurafa kutokana na hii hadithi. Nitaanza. Zamani Ngiri na mkewe walikuwa wakiishi katika kijiji kimoja. Ngiri alikuwa mzembe sana na mara nyingi walikuwa hawapatani na mke wake. Mara nyingi walibishana kwa mambo madogo madogo na hawakuishi kwa amani kamwe. Siku moja wakati wa jioni walianza kula chakula cha jioni, chajio. Mara mlango wa nyumba yao ukafunguliwa na upepo. Yule mume mzembe Ngiri hakutaka kwenda kufunga mlango ule. Akamwambia mkewe, nenda uufunge mlango. Jana usiku niliota kuwa nilifanya kazi ngumu sana na wewe ulikuwa umelala wakati huo. Sasa na wewe lazima ufanye kazi. Mkewe alikataa kwenda kufunga mlango ule. Walizozana sana. Hakuna yule aliyetaka kwenda kufunga mlango. Mara Ngiri akapendekeza kuwa atakayetangulia kusema lolote ndiye angekwenda kufunga mlango ule.
Wakakubaliana kwamba yule ambaye atakuwa wa kwanza kuongea ndiye ataenda kuufunga mlango. Wakaendelea na kula chakula chao. Wote baada ya kula wakaingia kitandani, mlango ukiwa wazi, wakiwa wamenyamaziana. Fisi alikuwa akizurura zurura na mara akasikia harufu ya nyama kutoka kwenye nyumba ya ngiri. Alipokaribia alimuona jogoo aliyekaangwa. Aliingia ndani na kula nyama ile kwa furaha. Hakubakisha hata mifupa. Alipomaliza akaona chapati ambazo zilikuwa ndani ya sufuria. Akala na kushiba. Akaketi na kupumzika. Kisha akaenda zake. Mwisho wa hurafa yetu. Ni sifa zipi za hurafa ambazo zinajitokeza katika hadithi hii? Ni sifa zipi ambazo zinajitokeza katika hadithi hii? Kwanza ni kuhusu wahusika. Tumesema kwamba hurafa wahusika wake huwa wanyama, na hilo linajitokeza katika hii hadithi. Tunapata kwamba wahusika hapa ni wanyama. Tunaye ngiri na mkewe na vile vile tuna fisi, wote ni wanyama. Kwa hivyo ile sifa ya kwamba wahusika huwa wanyama inajitokeza hapa. Sifa nyingine ambayo tulisema ya hurafa ni kwamba wahusika ama wanyama wale hupewa sifa za binadamu, na hilo linajitokeza hapa. Kwa mfano, tunamuona ngiri ana mke. Ile sifa wanaoa, tunajua wanadamu ndio huoa, lakini hapa wanyama tunapata kwamba wanaoa. Vile vile tunamuona huyu mkewe, huyu ngiri na mkewe wakibishana, wakizungumza. Na mwisho tunaona pia huyu mkewe ngiri akipika, akiandaa chakula, akipika chapati, sifa ambayo ni wanadamu tu huweza kufanya. Vile vile tulisema kwamba hurafa ni za kubuni, si kwamba hii ni hadithi ya kweli kwamba ngiri akapika, wakabishana na mkewe, wakalala wakiwa mlango ukiwa wazi. La hasha, ni hadithi tu ya kubuni. Na mwisho, hadithi hii ina funzo. Sifa nyingine ya hurafa tulisema ni kwamba hurafa huwa na funzo. Hebu sasa nieleze, ni funzo lipi unajifunza kutokana na hurafa hii? Nieleze kwenye sehemu ya maoni. Tumefika mwisho wa makala yetu ya leo. Tuonane tena katika makala mengine. Kwa heri.